Maeneo ambayo mgomo huu umetokea katika jiji la Arusha kwa haraka haraka yanaelezwa kwamba ni Kariakoo ya Arusha, stendi kubwa ya mabasi Arusha, eneo la Bondeni, Jogoo House, pamoja na maeneo mengine ambayo ni viunga karibu kabisa na jiji la Arusha. Na wafanyabiashara hawa wamefunga maduka haya wakiwa na mashinikizo mbalimbali, wakiwa wanataka serikali yatatue, kisha na wao ndio watakapofungua biashara zao. Tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wale ambao pia wamefika hapa kwa ajili ya kununua bidhaa katika maeneo haya ya jiji la Arusha. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi Digital.
Kwa jina naitwa Rashid Selemani, ni mfanyakazi wa hapa hapa Arusha, ni ila mimi ni mfanyakazi wa kuuza vitambaa. Lakini leo nimekutana na changamoto kubwa kwa sababu nimefika tu kazini kwangu nakuta tu maduka yamefungwa. Kiufupi yani ni kero tunapata. Yani unakuja pale unakuta mtu anakuja tu kitu kidogo anataka hela kubwa, yani si mara receipt. Yani tumepata changamoto sana. Kiufupi sisi tunaomba serikali lifanyie kazi kwa sababu kitu kidogo unakuja ukamatwa, unaambiwa sijui hela hivi, mara unapelekwa huku mara kule. Unapata changamoto. Tunaomba serikali li swala lifanyie kazi.
Pengine nyinyi mna mpango wa kufunga kwa muda wa siku ngapi?
Kwa kweli mimi sijajua, mimi nimefika tu kazini maduka hata yamefungwa.
Kwa hiyo bosi amefunga.
Amefunga na mimi kazi ndo nategemea familia yangu ipate chakula hapo hapo.
Wafanyabiashara wanaumia. Mama Samia tusaidie katika hili.
Pengine taarifa za kugoma ulikuwepo nazo, ulizisikia?
Ndio, jana vipeperushi vilipita. Ndio.
Kikubwa kwa nasisitiza nini?
Mgomo
Nyinyi mnadhani sasa mgomo ni suluhu?
ndio ni suluhu kwa sababu serikali yetu itatusaidia, itatutetea upande mwingine.
Okay. Sawa, wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni muuza tiles.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Eline Wilbard Mlai.
Unajishughulisha na nini hapa Arusha?
Najishughulisha na biashara ya viatu.
Duka lako lipo hapa?
Liko ndani huko.
Lipo ndani. Mbona leo mmefunga sasa?
Tumefunga kwa sababu kodi zimekuwa mno kubwa.
Sasa unaona suluhu ni kufunga.
Suluhu sio kufunga, isipokuwa tulivyofunga hivyo, serikali yetu itatuonea hata huruma, iseme ngoja tupunguze asilimia fulani ili tuweze kwenda vizuri na tuende kwenda sawa. Ndio.
Labda kwenye mzigo unaposema kodi ni kubwa, labda inakuathiri kwa namna gani?
Inaniathiri sana kwa sababu kodi zilivyopanda hivyo TRA, ukiangalia kodi za nyumba. Kwa hiyo itatusaidia at least kidogo.
Poleni sana mama.
Asante mwanangu.
Kinachotafuta hapa ni kufikisha tu ujumbe, kwa sababu ukikuta mahali, kwa nini watu wanalia kwenye misiba? Ukipita mahali ukuta watu wanalia, na maana huo ni ujumbe kwamba hapa hapako shwari. Kwa hiyo lazima uende kwenye kile kilio kaangalie, mbona wanalia, mtu mzima analia, kuna nini? Kwa hiyo utakapofika ndo atakwambia bwana, hapa mahali sio salama. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hata mgomo ulioko hapa sioni kama una madhara sana, kwa sababu sijaona fujo zozote, watu wamekaa vizuri, watu wanaendelea na mambo yao kama kawaida. Kwa hiyo ni kama tu ujumbe unafikishwa. Kwa hiyo mimi haijanikutia, lakini walivyosema faini ya milioni 15 inashtua kidogo, japo mimi sielewi watu walopanga hiyo faini wao wanakaa kitaalamu zaidi, kuna vitu wanakuwa wameviangalia mpaka wakafikia kwenye milioni 15. Kwa hiyo mimi siwezi kujua hilo, ila kwa wale wakubwa ambao wanaelewa, najua kwamba wanajua jinsi ya kudadavua na kuona kwamba ni faini kubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Amani Shio, nimetokea Karatu, nimekuja hapa mjini Arusha mjini kati kuja kununua mali. Sana sana mimi nauza makoti na mashuka ya Kimasai. Mimi kwa hali ambayo nilikuta hapa ni maduka 80% yamefungwa, na ukiangalia tukiuliza kwa nilivyosikia kwa baadhi ya wafanyabiashara viongozi wao kwamba wamefungua, na sijajua kwa sababu gani wafanyabiashara wafunge afu viongozi wao wafunge. Yaani hii inaleta mkanganyiko kana kwamba hamna mawasiliano wala maelewano mazuri. Kwa hiyo ambacho ninachokiomba hapa, viongozi waingie kati ili mradi kuzungumza na wafanyabiashara, ili mradi kujua kana kwamba kuna tatizo gani na kuna kero gani ambayo inayopelekea wafanyabiashara kutofungua afu viongozi wao wafungue. Yaani hili hapa kwa lipatiwe ufumbuzi kwa haraka sana.